Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala albashir an-nadhir Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sisi watu wa dini, dini mahala pake pa kufanyia dini ni duniani, yaani matendo ya dini unapotaka kuyafanya lazima kuwe na dunia. Kwa hiyo hapa duniani ndio mahala pa kufanyia mambo ya dini, na dini ina mambo mengi ya kufanywa kwa ajili ya maslahi ya maisha ya mwanadamu, lakini pia ili ufanye hayo yanayotakiwa na Mungu uyafanye, lazima kuwe na mazingira maalumu ambayo ndiyo yanayosuluhu kufanya shughuli za dini. Yakikosekana mazingira hayo, ujue shughuli za dini ambazo Mungu anakutaka uzifanye, hayo mazingira yakikosekana hutoweza kufanya. Lakini pia mazingira haya huwa yanaweza yakakosekana kwa namna mbili: kwa matakwa ya Mungu mwenyewe, lakini kwa mikono ya watu, kwa makusudi ya watu. Wanaweza watu wakavuruga mazingira yanayotukosesha kufanya mambo yetu ya dini. Watu wanaweza.
Sasa pale anapoondosha Mungu kwa kadari yake na hikma zake, hilo haliwi tatizo. Mahala ikiondoka amani na utulivu kwa kadari ya Mwenyezi Mungu, hatutopata matatizo. Lakini mahala pakiondoka amani na utulivu kwa mikono ya watu, lazima si tuliobakia tutapata matatizo. Hakuna pa kukimbilia. Lazima mnielewe hilo. Wakati mwingine mahala hutoweka amani na utulivu, lakini humuoni yoyote yule aliyesababisha kutoweka amani na utulivu. Ujue mwenyewe hapo Mungu. Na Mungu huwa hafanyi kitu ambacho wewe pengine utakiona kibaya, lakini kikawa kibaya moja kwa moja. Hamna. Ana hikma zake Mungu. Mungu ni muumba. Mungu ana hikma. Lakini mazingira hayo ya amani yakiondoshwa na mwanadamu, huyo mwanadamu hana hikma. Mwanadamu huwa hajui hata maslahi yake mwenyewe binafsi, sikwambii maslahi ya watu wengine. Ajuae maslahi ya watu wote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal amra kulluhu biyadillah, mambo yote yako mikononi mwa nani? Mwenyezi Mungu. Ninarudia kwa kurudia, mahala pa kufanyia shughuli za dini, ibada na ada ni duniani. Na hapa duniani lazima, ili tuweze kufanya hayo Mungu anayoyataka, lazima kuwe na amani na utulivu, ndiyo mazingira yake. Sisi watu wa dini na ndio watu wote katika maisha yao wanataka kuchuma, katika maisha yao wanataka kusoma, katika maisha yao wanataka kufanya ibada. Ndio shughuli za ulimwengu hizo. Ulimwengu ni kuchuma, ikiwa kwa kulima, biashara, lazima hiyo ndio kuchuma.
Lakini kunataka kufanya ibada, hapo lazima pawe na mazingira ya amani na utulivu. Endapo atatokea mtu yoyote kwa malengo yake anayoyajua, lakini malengo hayo yeye anataka kuyafikia hata kwa gharama ya kuondosha amani, basi huyo umjue si mwema huyo. Kuna watu duniani ili yeye maslahi yake yapatikane na malengo yake ayafikie, ana kiwanda cha silaha huko. Ikiwa ana kiwanda cha silaha, yani mjue kwamba duniani kuna matajiri wakubwa wana viwanda vya silaha wanaziuza kwenye nchi duniani. Ikiwa hakuna vita katika nchi hiyo, kunakuwa hakuna njia ya kuwauzia silaha. Kwa hiyo yeye ana create, anabuni, anatengeneza mazingira msielewane mpaka mpigane. Yeye anapenyeza silaha kwa makundi yote mawili, sio kundi moja. Kundi hili ataliuzia silaha na kundi hili ataliuzia silaha, piganeni. Mkipigana mnauana, silaha zinakwisha, na yeye ghala lake huko aliyolilukiza silaha analeta, zinakwisha, anapata pesa, dola zote zinakwenda kwake yeye. Uchumi wenu wote mnampelekea yeye. Kwa hiyo matokeo yake nyinyi mnapochuma hapa, maana yake mnamchumia yeye, mkanunue biashara yake ya nyinyi kuuana. Sasa mtu kama anayo akili ya kawaida tu, sio akili kubwa sana, ya kawaida, utakubali vipi mtu akuuzie silaha kwa ajili ya kuuana wewe na mwenzio, mnaishi nchi moja, yeye apate pesa astarehe huko? Maki watu msiwaone wale watu kule Ulaya, kila siku wao wanatembea tu utalii. Hela zile wanazipata wapi? Ni hela za wajinga wasiojali, wasioelewa kwenda na mazingira ya watu hao. Kongo haishi vita kwa sababu kuna madini ya aina kadha wa kadha, dhahabu, fedha, almasi, shaba. Sasa watu vikundi, sijui utasikia M8, si M23, sijui nani nani, wale wanapata wapi silaha? Wale Waswahili wandengereko kama mimi wanapata wapi silaha zile kali? Wanauziwa na hao, ili mambo yale yakipatikana wanapeleka wao almasi. Sisi tukichimba almasi hapa na tunaipeleka wapi? Tunapeleka huko huko. Wao ndio wanaofaidi. Sasa wengine humu, manake nchi mitaani humu kuna watu maskini, yeye akishawishi tu anasema basi bora tupigane hapa, bora tupigane. Wewe ukienda kupigana na mkeo ndani ya nyumba yako, watoto wanaweza kulala na njaa, kwa sababu ukishapigana na mkeo umemuumiza, yeye hapiki, na wewe unakwenda kula kwa hawara yako watoto. Kwa hiyo kupigana hata ndani ya nyumba yako inatakiwa kuweko na amani, ili watoto wale, watoto waishi nani. Lakini amani ikitoweka ndani ya nyumba, matokeo yake ndio hayo. Sisi ni wakumbusheni kwamba tumezoea kuishi katika hii amani na utulivu katika nchi yetu, na mazoea haya ni mazoea ya kudumu, ni ya kudumisha na ya kusimamiwa, yaendelee kuishi katika amani na utulivu. Jamani, wanaokuhimizeni wengine mtoke mkamaandamane, msikubali, wanakutumieni kwa maslahi yao, sio kwa maslahi yenu.
Kwa sababu wakishafanikiwa wao peka yao ndio watakaa katika maeneo ya maamuzi, wewe utaendelea kusafa huko na umevunjika miguu kwa mateke ya FFU, haji kukugagua hospitali. Tumeona hapa watu walivyoanzisha ujinga ujinga wao, wanakuja msikitini, tuchange, tumchangie nani? Shehe fulani kaumizwa. Ala, bwana wewe wakati unalianzisha hiyo, mbona wewe ukuja kunambia, unakuja kunambia mchango tu? Yaani nyie kazi yenu kutoa hela, badala ya kukusanya hela zenu watoto wenu wamemaliza mtihani wa darasa 7 ili kufikiria namna ya kuwasomesha, mumchangie mtu aliyeumia katika maandamano. Jamani, jamani kweli mnayo, jamani nyie mnayo akili kweli? Ya, akili mnayo lakini mnaitumia? Akili mnazo? Wallahi akili mnazo. Haiwezekani mtu asiokuwa na akili aje kuswali. Mimi mmekuja kuswali hapa maana mna akili timamu. Ila mwenye akili ndio anayehadaiwa. Huwezi ukamhadaa mwendawazimu. Ukimwona mtu anajisifu nimemhadaa mwendawazimu, mwendawazimu yeye. Watu wanakuja kwa kutufata sisi wenye akili ili watuhadae, lakini wanatuhadaa kwa maslahi yao. Jamani, msishiriki haya mambo ya kijinga, kwa sababu kwanza nyinyi Waislamu, katika Uislamu jamani, katika mafundisho ya dini, msahafu uko wapi hapa? Hakuna hata siku moja tunapoambiwa ndani ya aya yetu kwamba ukiwa unataka kupinga jambo, unataka kulalamika jambo, mkusanyike muandamane. Hamna mudhaharati, hakuna. Ingalikuwepo mimi ningeiona na mimi. Na msahafu ni watu wote, kama imejificha mmeiona nyinyi, onesheni hiyo aya. Hakuna maandamano kwetu. Kwetu ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ad-dinu nasiha, dini maisha ni kupeana nasaha. Ukimwona mwenzio pengine anakwenda sivyo ndivyo, awe raia awe mtawala, unayo haki ya kumpa nasaha, bwana, huko unakokwenda sisi huku tunaumia. Ad-dinu nasiha. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume, liman ya Rasulullah, nasiha hii tumpe nani ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Wakasema lillahi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Nasiha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kuwapa nasaha viongozi wa Waislamu na viongozi wa watu, na kuwapa nasaha waliobaki watu wote wapewe nasaha. Kunasihiana ni jambo la kawaida, maana yake ni kwamba, na kunasihiana kuna njia nyingi kwa dunia hii. Kunasihiana unapitia bungeni, watu hamkuridhika na jambo fulani, mnamwambia mbunge wenu katika jimbo lenu, bwana wewe, sisi hatukuridhika na jambo fulani, nenda kaseme huko hatukuridhika. Serikali itapokea, kwa sababu wewe mpaka kumpata rais si jambo rahisi. Wewe mpaka umpate rais, ukutane na rais, si jambo rahisi, lakini neno lako linafika kwa rais ukipitia katika njia maalum, nayo ni bunge, diwani, nani, wote lazima watafika. Sio maandamano, njia yenyewe sio maandamano, maneno nasaha, bwana sisi tunaona hivi, hii haifai. Maanake mimi mtu wa dini siwaambii kwamba nyie mnyamaze kimya huku mnaumia, mtageuka samaki yule kwetu tunamwita lwayo. Yule ameumia vile kwa sababu ya kuvumilia kusiko kuwa na mpaka. Anakanyagwa na mvuvi, hasemi kwamba niko hapa, anatulia tu. Matokeo yake kaumia yule samaki, kama mnamjua lwayo. Yule kazidisha kunyamaza kimya. Angeliguruguta mvuvi naye angestuka, yeye akakimbia. Kwa hiyo ilibidi naye atoe nasaha, bwana wewe unaniumiza, niache mimi si wakuliwa. Mbona bunju hatumli? Sasa mwenyewe ninaumwa, mnaliona tumbo hili. Sasa utakula nini humu? Ndio bunju anachosema siku zote, mimi ninaumwa. Anatuisha tumbo lake ili upate kumwachia usimle.
Unaona hivyo? Lakini kabeba sumu, ukimla kiuzuri unaweza ukala, lakini ukimla ovyo umekwenda wewe. Sasa jamani, naomba tuelewe na tuelewane kwamba katika dini ya Kiislamu hakuna maandamano. Sisi uongozi wa dini kuanzia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mpaka mimi hapa msikitini nasema hakuna waumini wa dini ya Kiislamu uhalali wa kushiriki maandamano yanayoitishwa na mtu yoyote yule, hakuna. Lakini mna uhalali wa kupinga na kukubali kupitia kwa wawakilishi wenu na kutoa maoni yenu. Lakini fi nihaya kuna siku ya uchaguzi. Uchaguzi uzuri wake kura ni ya siri, utatizama mwenye maslahi yake. Lakini wakati unatizama maslahi, kuwa na akili. Kuezua makuti uwezeke bati, au kuezua bati uwezeke makuti, hiyo mwenyewe utaamua mwenyewe, kwa sababu yaliyokuwepo mengi sasa hivi ni makuti yamechakaa, na lililiopo ni bati halichakai, lipo zuri. Hiyo mtatizama wenyewe, sikwambii ni mimi, wewe mwenyewe unayo akili. Tumeishi katika amani na utulivu na utengamano baina ya wananchi wenye itikadi mbalimbali za kidini miaka zaidi ya 60. Sasa utatizama, utaona mwenyewe kwamba tuendelee na hali hii au sasa tuite mauaji ya kimbali, sijui mauaji ya kinini, au tuwe nani. Waza Gaza mnaiona ile ni kutokana kutotumia akili tu. Wanaokufa ovyo pale Gaza ni watoto wadogo, wazee, vikongwe na wasiojiweza ndio wanaokufa, na raia ambao maskini hawana pa kwenda. Lakini wale wajanja wanapo pa kwenda. Kuna watu katika nchi hii wanaishi na tiketi iko silence. Unaona hivyo? Ukilianzisha yeye yuko airport na anakwenda huko na huko anaenjoy kama na, kwa sababu huko ana noti, huko kufuru. Wewe hapa maskini cha kukila jioni, sio jioni, baada ukiswali hapa huijui mandi utaipata wapi? Fikiria hiyo. Bora tulime mihogo yetu. Hebu niigeni mimi nikisha hapa Mkenda nalima mihogo huko. Unasikia bana? Nakula mihogo yangu, ndizi zangu na nini kwa amani na utulivu, na mke wangu mdogo huko. Na nyewe wewe ni wake wadogo, mkastarehe huko shamba. Oa mke mdogo, mweke shamba, kila weekend unatoka unakwenda shamba. Na Mungu akikusaliti ukamjua, ukawa anajua namna ya kukupokea kama wanawake wa Tanga, kwisha inna, yani barakallahu fikum wallahi kabisa. Kila siku wewe mpya tu Tanga, nendeni mkachukue kule, lakini unamweka shamba, usimweke hapa mjini, kwa sababu sifa yake ikitoka wanoko watamtaka. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu, lazima nikwambieni maneno ya kihenga. Mwenyeji anakuwa na jaa lake. Mwenyeji anakuwa na jaa lake, anakuwa na mahala pake pa kutupia taka. Mgeni hana jaa. Mgeni hana jaa, akiwa anataka anaweza kuzitupia katika chumba ulichomkaribisha kulala. Na hasa akiwa hana akili haulizi taka zinatupiwa wapi. Wengine jamani, wageni wasituharibie sisi wenyeji ambao tuna majaa yetu. Wazee wetu wametutafutia uhuru mpaka tumeupata, na vyama vilivyoshiriki au vilivyofanya kazi hiyo. Wewe mtu mwenyeji bado unatafuta chama badala ya kile waliokuundia wazee wako. Ina maana wazee wako wapumbavu, hawakuelewa. Wazee wetu walikuwa waelewa sana. Labda hamna tabia ya kukaa kusoma historia ya wazee wenu. Na mtoto akiwa hakai kusomea historia za wazee wake na kupata wazee wake walikuwaje, mchunguze kwa nyuma, utakuta pengine mtoto wenyewe wa mchepuko. Na nyinyi sio wa mchepuko, ni watoto wa halali wote nyinyi. Lazima mpate historia, wewe nani, ujue wewe nani, mzee wako nani na amefanya nini katika nchi hii. Mzee wako ni nani na amefanya nini katika nchi hii. Wazee wetu walikuwa wazee wetu na wanayo walioyafanya katika nchi yetu, na ndio maana mpaka sisi tumekuwa na umri huu tulionao, tuko katika amani na utulivu. Wangefanya ovyo ovyo tusingekuwepo, wasingekuwepo wao wala sisi. Nchi nyingine waliopigania uhuru wote wamekufa, wanaokula wengine. Lakini sisi kwetu waliopigania uhuru hawakufa, wamekula matunda ya uhuru, mna mengine tunakula na sisi. Ingawa wakati mwingine tunanyimana nyimana hivyo hivyo, lakini tunakula wote japo kwa kupora. Tunakula wote. Alhamdulillah rabbil alamin. Wakati mwingine uvivu. Sasa wewe utakaa tu katika mlango wa msikiti unauza dawa za kuimarisha nguvu za kiume, wewe utakula matunda ya nchi hii kwa dawa zile. Kiume watu kimewakosa kwa sababu ya ujinga wao. Wanawake wanatembea ovyo, unawatizama, kila mwanamke unamtizama, lazima unakufa huku. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, Mungu anasema waambie waumini wafunike macho yao. Huo ndo mkuyati. Wayahfadhu furujahum, wahifadhi tupu zao. Ndo Mungu anavyotuambia ndani ya Qur'ani. Ukiwa hutizami tizami sana, ile pawa inabaki. Jambo lile linataka ugeni ugeni. Ukiwa na ueneji nalo sana wewe tofauti chua oa mke leo na ile wa zamani. Ile wa leo ndio unakuta unahangaika nayo. Ile wa zamani vipi? Ndio yule yule. Umeshazaa naye watoto lakini unaona kama sie. Si mnaelewaga nyinyi au basi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram khususan minhum dhil asli al-ariq khalifatu rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا جميعا إلى صلاتكم.